Anarukaruka tu kama chura, wakati chura hata bukta havai. Soma hiyo, anafanya mazoezi, anakuja kurukaruka tu hapa. 42:10 kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuamrisha nini?
Hii 42:10 inasema, na mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Inasemaje? Mfanyeje? Na nini? Tulia. Kwa hiyo tukitalifiana katika jambo, turudi katika sunna za Mtume na vile vile tuangalie katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Katoa kitabu cha hukumu na haki. Hicho sio kitabu cha Mwenyezi Mungu wala si kitabu cha Mtume wala hamna sunna ya Mtume. Bi maana tayari huyu anatoa vitabu vyake, anazungumza mambo yake. La kwanza, amekwenda kwenye vitabu vingine vingi ambavyo Mwenyezi Mungu hajatuambia tuende kwenye vitabu hivyo. Mwenyezi Mungu katuambia tubaki katika sunna na tubaki vile vile katika Qur'ani. Yeye anakimbilia vitabu. Lakini hata alipokwenda katika hadithi ambayo iko katika Alulul Marjan, kijana hakuelewa, kijana hakuelewa maskini. Ukienda katika lugha ya Arabia, anayekusudiwa hapo anakuwa ni Mwenyezi Mungu. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ithibitike hivyo, toa andiko kwenye Qur'ani, Mtume Muhammad alikuwa anamwamini Yesu kuwa ni Mungu. Naomba utoe haya. Kwa sababu gani nasema hivi? Mwenyezi Mtume katika moja katika ulumul hadith, ukiingia katika ulumul hadith, kama hadithi itakuwa ina contradict a verse from the Quran, that hadith becomes newly and void. Hai accepted. Kama itakuwa ina contradict any verse from the Quran, hata iwe imetolewa na nani, hiyo hadithi haikubaliki katika sheria za ulumul Quran au ulumul hadith. Hilo la kwanza, kwa sababu Wakristo si wasomi katika mfumo huo, hamwezi elewa. Mimi nimesoma ulumul hadith, naelewa, ndio maana nazungumza hichi kitu. Ukiona hadithi inakoroga imani sahihi ambayo iko ndani ya Qur'ani, hiyo hadithi haikubaliki katika Uislamu. Ukiingia katika somo la ulumul Qur'an na ukiingia pia katika somo bahari kubwa ya ulumul Qur'an, wewe ingieni huko msome. Lakini bado inabakia hadithi iko vizuri, ambaye anaapia Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad siku zote anaapia kwa Allah Tabaraka wa Taala. Lakini ndugu yetu mchungaji mdogo mdogo si mwenye kuelewa maandiko ya Mwenyezi Mungu. Lakini bado tunasimama, nisomee Qur'ani sura ya 3 aya yake na 85, bado tunasimama pale pale. Na huyo mchungaji vile vile hakujibu swali. Nilitaka ajibu swali, inasema Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu, hakujibu hilo swali mpaka kiyama, hatojibu mpaka kiyama. Lakini vile vile alipoingia kwenye Biblia alikimbia chini kule kwenye maelezo, aya yenyewe haizungumzi hivyo. Vile alivyomjanja kuziba virago kwa sababu kutaka kuwapoteza watu, kama vile alivyopoteza watu Pastor Mackenzie kule Shakahola. Nisomee hii 3:85 Qur'an.
Hii 383, 85 mwalimu.
3:85 Qur'an.
Hii inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini, basi yoyote ambaye atakuwa anataka dini kinyume na dini ya Kiislamu itakuwaje?
basi haitakubaliwa kwake,
Dini hiyo ambayo anaifuata yeye ambayo si ya Kiislamu haitokubaliwa kwake, naye akhera
naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
imekauka namna hiyo. Kwa sababu Mtume Muhammad, nisomee 4:125 kitabu cha Qur'an. Ibrahimu, wewe Ibrahimu, Mwenyezi Mungu anatangaza alikuwa na imani gani? Nisomee 4:125 kitabu cha Qur'an.
4:125. Hii inasema, na nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Ni nani aliye bora katika dini kuliko yule ambaye ameelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu? Huyu mtu ambaye kwamba anajinyenyekeza na kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
naye ni mwema
Na mtu huyo akawa ni mwenye kutenda mema. Endelea.
na anafuata mila ya Ibrahimu
Na mtu huyo anatenda mema akifuata mila ya Ibrahim, mema aina yote ambayo unataka wewe, akawa mtu huyo anayatenda na anafuata mila ya Ibrahimu. Endelea.
kuwa Muislamu kweli kweli.
Kuwa Muislamu kweli kweli, maana mila ya Ibrahimu ni Uislamu wa kweli. Endelea.
Na Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahimu kuwa ni kipenzi chake.
Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahimu kuwa kipenzi chake. Kama Ibrahimu alikuwa Muislamu na sisi Waislamu tunafuata mila ya Ibrahimu, bi maana sisi vile vile tunaingia katika mfumo sahihi Mwenyezi Mungu anaupenda wa dini ya Kiislamu. Ndio maana tunasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na anataka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa. Na hii ni kweli. Ndipo Yesu akasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole Na Muislamu wa moyo, yani mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha maishani. Yani mkiwa Waislamu wa kweli na mkiupenda Uislamu mtapata raha maishani mwenu. Kwa nini? Mtakuwa mnafuata imani sahihi na mfumo sahihi Mwenyezi Mungu ambaye kapenda watu wawe nao. 3:5 kitabu cha Qur'an. 5:3 kitabu cha Qur'an, samahani. 5:3 pale chini. Leo nimekamilisheni dini yenu. Yaani hii ndio raha ya Uislamu. Yaani Waislamu hatuumize kichwa.
5:3.
Waislamu hatuna matatizo ya kutia viraka. 5:3 leo nimekamilisheni dini yenu.
5:3. 5:3. Nianzie kule chini.
Hapo chini chapu chapu. Nataka nikupe aya nyingine hapo.
Sawa. Inasema leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Inasemaje? Ndio. Asante. Mwenyezi Mungu kapenda Uislamu wa dini yetu. Alafu jamaa anasema ati Qur'ani ni ya uongo.
Aya, huyo ni Mwalimu Omari. Tunashukuru sana katika siku ya leo kwa maana tumefika tamati ya kipindi chetu cha kwanza. Hivyo basi hatuna budi kuweza kumshukuru Mungu ili tukaweze kuingia katika kipindi chetu cha pili ambacho kitaongozwa na mwalimu au mtumishi wa Mungu. Sawa kabisa. Mada ya kesho, aya, ibada ya mitume na manabii. Asante sana Mwalimu Omari. Kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tutaendelea. Hivyo basi ni wakati mwingine mzuri ambao kwamba tunaenda kuingia katika kipindi cha pili, kipindi cha Injili yake Yesu Masihi ambayo itaongozwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Moses Shepashina. Moses Shepashina anatoka sehemu zile za Umasaini, lakini kwa ajili ya kwamba anamtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, alimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hivyo ndio maana yuko hapa, maana anapeleka Injili yake Yesu Masihi kama vile alivyomtuma, na ndiposa yuko hapa ili akaweze kueneza injili hiyo. Karibu Mwalimu Shepashina, Mungu wa mbinguni akaweze kukuongoza.
Asante sana mtumishi wa Bwana, na asante pia walimu. Kwa hivyo ndivyo mkutano wa Wasabato ulivyo. Lakini kuna mtu ameuliza swali, na hili swali limeulizwa siku tatu, na ninaomba walimu waweze kujibu huyo ndugu. Nimejaribu kuzuia hili swali.